Basi bana, ukipita sasa hivi kwenye mitandao zetu huko watu wanatoa pole sana kwa Paula. Mimi sifahamu kwa nini, lakini nitakujuza pia juu ya story ambazo zilikuwepo hapa katikati kati ya Juma pamoja na Paula. Japo Kiswahili kizuri pia Waswahili wenyewe wanasema kimya kingi kina mshindo au vipi? Lakini pia tumekuwa tukisikia mara kadhaa kwamba Kobe bana akiwa ameinama siku zote, basi kaa ukijua kwamba anatunga zake sheria. Huyu beautiful baby, watu wengi wanasema anafanana sana na Vanessa Mdee. Ni kama Juma Jux bana amekuwa akitafuta mbadala wa Vanessa kwenye maisha yake, kwa sababu wanawake wengi ambao wamekuwa akidate nao watu wanasema amekuwa akiangalia sana mwanamke ambaye ana muonekano kama Vanessa Mdee, japo mimi sikubaliani na hilo. Juma amekuwa tu ni bro ambaye anapenda nafikiri wanawake wembamba modo hivi, amekuwa apendi hawa ndugu zetu wenye mimili mikubwa, yani amekuwa hayupo kabisa kwenye type ya mahusiano, aina ya mahusiano kama ya Harmonize. Harmonize ni jamaa ambaye amekuwa anapenda sana nafikiri mahusiano pia na wanawake fulani hivi wenye maumbo yao, japo jamaa pia amewahi kupitia kwenye mahusiano ya wanawake wenye miili miembamba. Kwa mfano tunamkumbuka Mzungu Sala ambaye tuliambiwa pia na Jacqueline Wolper kwamba yule mzungu jamaa alikuwa hamwamini, ila alikuwa naye kwa sababu alikuwa anahitaji ku make money. Mzungu alikuwa na hela zake, so Harmonize alijiweka pale kwa ajili ya kupata pesa fulani hivi. Hiyo ndio story ambayo tumewahi kuisikia. Lakini pia ukirudi kwa Jacqueline Wolper alikuwa na mwili though sio kivile. Ukirudi kwa mrembo wake ambaye alimtoa zake, alikuwa anaitwa nani huyu? Brianna alikuwa anaitwa Brianna bana. Alikuwa na modo fulani japo alikuwa sio modo kivile. Basi bana, alikuwa anajaribu pia kukukumbushia hizo mambo. Story leo in town ni Juma Jux mara baada ya kuamua kutuonyesha kwa mara ya kwanza mwanamke wake ambaye amekuwa akitajwa sana hapa katikati. Mimi naamini kama umekuwa karibu pia na Hot Chamber siku za hivi karibuni, basi utakuwa unanielewa kitu gani ambayo mimi naizungumzia saa hii hapa. Juzi kati hapa likujuzeni kwamba bana, inadaiwa kwamba Juma yuko na mwanamke wake fulani hivi ambaye ni mtoto wa Kiarusha huko, mwanamke fulani hivi, nilielezea sifa zake nyingi tu, na ndio huyu ambaye unamuona kwa mara ya kwanza. So kwa wale ambaye ulipata nafasi pia kunibedha ukiamini kwamba nimekupiga, wataalamu wanaita hivyo, ama nimekuuza, basi tutasameheana tu kwa sababu ni kawaida pia wabongo napomjuza jambo yanachukulia kama bra bra, lakini hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Mimi nakumbuka nilikujuzeni kwamba Juma na mwanamke wake yuko hivi na hivi, lakini kidogo ikawa ngumu. Na kujuza pia jina la mwanamke huyu ni nani. Nimeshakwambia pia ni wapi ambapo anatokea. Stori zetu bana zinatuambia kwamba bana anatokea huko Chuga Chugani. Bana Juma Jux kwa mara ya kwanza ameamua kumsaidia niseme Paula, japo kuna watu wanatoa pole nyingi sana kwa Paula kwamba da, pole sana bwana kwa sababu mambo yaliyotokea haukuyategemea. Lakini pia nikujuze tu kwamba ziko story kwamba Juma na Paula hapa katikati wamekuwa kwenye mahusiano ya takriban kama wiki hivi, halafu wakazinguana. Bana huyu dada ambaye Juma Jux ameweza kuposti jana video yake wakiwa pamoja, tena bora angetuposti ya picha bro, ameamua kutuwekea hiyo video. Hapana mambo za picha, inabidi muone kabisa video mrembo anavyopiga zile catwalk. So Juma bwana yuko na huyu mwanamke anaitwa Karen Bujuru. Kina Bujuru huko sasa nafikiri mnaelewa shemeji yenu yuko wapi. Yani kama wewe ni Bujuru basi kaa ukijua kwamba Bujuru bwana sasa hivi shemeji yenu ni Juma Jux. Popote ulipo Bujuru basi utatujuza kwamba shemeji yenu niko hapa au vipi bwana. So bidada anaitwa Karen na huyu ndiye malkia wetu mpya ambaye amejiingiza kwenye maisha ya umaarufu na maisha ya kimitandao sasa hivi, kwa sababu kitendo cha kuamua kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni celebrity kibongobongo tayari unakuwa umejiingiza kwenye umaarufu. Wakina ni nani ambaye alikuwa anamfahamu Rushaina Mrs. Haji Manara? Sisi tunamuita Mrs. Haji kwa sababu bado bwana ni mke wa Manara, amepewa taraka moja inaitwa taraka rejea. So kwa maana hii ni kwamba anytime akitaka kurudi inabidi arudi tu, kwa sababu Hii ni taraka ambayo inamruhusu pia kurudi pale ambapo tabia zitakuwa zimerekebishika. Sijajua kwa nini bro hataki kutoa taraka tatu, huenda bado anamhitaji hivi Rushaynah. Jana nimeona ameweka ngoma moja ya Road Music inaitwa Kubali, Kubali kama umeachwa au vipi? So Manara bana ni kama bro bado anaaminia hivi, anapotaka kumpoteza beautiful baby wa kuitwa Rushaynah. Mimi nafikiri nimemaliza Hot Chamber na niruhusu pia kusaini out mida hii hapa. Baadaye nitarudi mimi na tuendelee kupiga story. See you next time, endelea kuenjoy.
Touch of Rich Star.